Ndugu wa Tanzania wenzetu, tunarudia rai yetu ya kwanza tuliyoitoa tarehe 17 Machi 2020 kwa kuitaka serikali isikwepe wajibu wake kikatiba na kisheria ya kutoa taarifa sahihi mara kwa mara ili wananchi tuwe na uelewa wa pamoja. Kwa kuwa kirusi hiki ni kipya, wataalamu wanaendelea kutafiti mchana na usiku jinsi ya kupambana nacho, hasa kupata dawa na chanjo dhidi yake. Kazi hii inafanywa na wataalamu hasa wa sekta ya afya sehemu mbalimbali duniani. Ndugu wa Tanzania wenzetu, rai yetu ya pili ni kwa serikali kutekeleza wajibu wake kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 14. Naomba nirejee. Kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka katika jamii hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria. Ndugu wa Tanzania wenzetu, rai yetu ya tatu ni kwa taasisi za dini. Nguvu kuu ya mwanadamu inatokana na utulivu wa fikra. Viongozi wetu hasa wa dini, hasa wale viongozi wenye taaluma ya dini, nasisitiza viongozi wenye taaluma ya dini wanahesabiwa kuwa ni walimu wakuu wa jambo hili, hasa wakati wa majanga. Tunawaomba mshikamano wao kwenye hili. Leo hii kwenye uwanja wa tafiti, sayansi inakubaliana na imani za dini juu ya nguvu ya umoja wa binadamu. Ndugu wa Tanzania wenzetu, rai yetu ya nne, tunaiomba serikali izingatie vipaumbele vifuatavyo. Moja, kuzitaka na kuziwezesha kibajeti hospitali zote nchini kupima COVID-19. Mbili, wataalamu wetu wa afya wawezeshwe kibajeti kufanya tafiti kisayansi namna bora ya kukabiliana na janga hili ndani na nje ya nchi yetu. Tatu, serikali ishirikiane na Shirika la Afya Duniani na mataifa mengine kuratibu upatikanaji wa chanjo ya kujikinga na COVID-19. Nne, serikali ionyeshe utashi wa kisiasa na wa kiuongozi. Narudia, serikali ionyeshe utashi wa kisiasa na wa kiuongozi kwa maneno na vitendo katika kupanga, kuratibu, kuelekeza na kusimamia kanuni za afya za kukabiliana na COVID-19. Kwa mfano, uvaaji wa barakoa, kunawa mikono kwa kutumia sabuni na maji tiririka, kutumia vipukusi yaani sanitizer, kuzingatia umbali uliowekwa kitaalamu na kupunguza misongamano na mikusanyiko isiyo ya lazima. Ndugu wa Tanzania wenzetu, kwa kuwa sisi ni sehemu ya dunia na nchi zinazotuzunguka ziko kwenye mzunguko wa tatu wa COVID-19. Narudia, kwa kuwa sisi ni sehemu ya dunia na nchi zinazotuzunguka ziko kwenye mzunguko wa tatu wa COVID-19, na kwa kuwa kuna kirusi kinachohisiwa chanzo chake ni Tanzania, na kwa kuwa mataifa mengi duniani yenye kutambua thamani ya uhai wa binadamu wanashirikiana namna zilizo bora za kukabiliana na janga hili, na kwa kuwa kanuni kuu ya kukabiliana na janga lolote ni kushirikiana na kubadilishana taarifa. Swali tujiulize sote, taarifa ya mama yetu Tanzania ziko wapi? Huu ugonjwa tangu umetangazwa janga la kidunia ni zaidi ya mwaka mmoja sasa.
Tangu tarehe 11 mwezi Machi mwaka jana. Taarifa zetu Tanzania ziko wapi? Data za janga hili ziko wapi? Takwimu za janga hili ziko wapi? Binafsi naomba tusipoteze muda wa kubishana juu ya data na takwimu kihisabati. Mimi kama ni hisabati nimezisoma kwa kiasi fulani. Mimi ni mhandisi. Data sio takwimu. Katibu mkuu wa TEC Dr. Charles Kitima alitoa data kwamba nina mapadri 25 wamefariki ndani ya miezi miwili. Ni data, sio takwimu. Na wala hakuendelea kufafanua kwamba hizi takwimu nazotoa walifariki kwa hivi, huyu kwa level hii. Hakwenda kwenye takwimu, akashambuliwa kweli kweli. Kwenye takwimu ndio unaweza kusema kwamba frequency yake ilikuwa vipi, wastani wake yani average ilikuwa vipi, mode ilikuwa vipi, median ilikuwa vipi, variance ilikuwa vipi, standard deviation ilikuwa hivi vipi. Hizo ndio takwimu, that is statistics. Na sheria ya takwimu ipo ya mwaka 2015. Unakuta mtu tu hata hesabu hajui hata 3 mara 4 ni ngapi, anaanza kubishana kwamba hawa wametoa takwimu. Sheria ya takwimu tunaijua. Nasoma kile kifungu cha 20 cha sheria ya takwimu kinacho define nini maana ya statistics. Kwa kwenye mambo ya hisabati sio kila mtu ajifanye, tuheshimiane kitaaluma, lakini sio kila mtu tu anaibuka huko anajifanya kwa ili wafunge midomo yao. Kama ni sheria tunazisoma pia, lakini kwenye swala la kihisabati, data ni nini? Takwimu ni nini? Data ukishazipata ukazichakata sasa zile data, ndio utasema nimechakata hizi data kwenye wenye umri kati ya hapa na hapa, eneo fulani wako hivi, kwenye hawa wameugua kwa kiasi hiki na wastani wao uko hivi. Kati ya watu wazima tulionao nchini, takwimu zinaonyesha baada ya kuzichakata, baada ya kuchakata data ziko hivi na hivi. Kuna tofauti ya data na takwimu kihisabati, na sheria tulionayo ni ya takwimu. Alafu watu wanatukana, watu hawaja apologize. Serikali inabidi waombe radhi. Na sasa iombe radhi kanisa Katoliki kwa kumtukana katibu wao mkuu. Sio watendaji wa serikali walianza kutishia tishia hapo. Nchi hii ni yetu sote, sio ya mtu mmoja.
Kwa majina naitwa Masudi au Mchina wa Kariakoo, muuza viatu maarufu vya kina mama. Kiatu cha 6,000, 7,000, 8,000 unapata kwa 3,500. Hapa kwetu kiatu cha 7,000, kiatu kama hichi kinauzwa 5,000, kiatu kama hichi kinauzwa 6,000, lakini sisi tunatoa promotion. Kwa kiatu cha 7,000 tunauza 3,500, kiatu cha 8,000 tunauza 3,500. Tunawakaribisha Watanzania, tunawakaribisha wananchi wote. Tunapatikana Kongo na Muhonda. Kongo na Muhonda au wanaita Kongo na Muhonda opposite na gorofa la au maeneo ya DDC. Tunakukaribisha hapa. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutumia namba ya simu 0659 500 927, 0659 500 927. Hapa kwa Mchina wa Kariakoo au machinga namba 1 Tanzania, muuza viatu maarufu vya kina mama. Tunatoa promotion. Maana promotion mama, kiatu cha 6,000, 7,000, 8,000 unapata kwa 3,500. Akina mama, akina dada tunawakaribisha sana Watanzania wote waje kuangalia viatu, waje kuona viatu, waje wachague viatu. Hapa ndipo tunauza viatu Kariakoo mzima. Hakuna sehemu kama hii. Ukija tu ukamuuliza machinga yote kwa Mchina wa Kariakoo wapi anapatikana, ni hapa.